Kuna nini kimetokea?
Sina sababu za kupigizana kelele.
Babe.
Nice.
Umefuata nini hapa?
Nina jambo la msingi sana nahitaji kuzungumza nawe.
Wala usijisumbue. Kuna mtu nimeomba atanisindikiza.
Unajua wewe ni mtu ninayekuamini sana.
Hebu fuata kilichokuleta, maswali gani tena?
Ebana, hapa tunaweza tukasema kwamba tayari Faa pamoja na RK wamekwisha kupendana, hakuna chingine hapa kinachoendelea. Yes, sasa kama umefurahia mapenzi ya Faa pamoja na RK, hebu bonyeza neno subscribe hivi sasa, ni sekunde yako moja tu. Lakini pia kama aidha unatamani asiwe Faa bali awe Aisha ndiye apendane na RK, hebu bonyeza pia neno subscribe ili tuweze kupata kura hapa. Je, nani ni nani hasa? Lakini kingine ambacho kinatokea humu ndani ni vile ambavyo wanaendelea kupata update zote kutoka trending movie zote hapa Bongo na nje mpaka, lakini pia hata trending news zote ni hapa hapa Bongo Jojo. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la kupigiwa chapuo na sifa ni vile ambavyo RK ametendea haki kazi hii, kwa sababu kila episodi inakuwa na upya wake, lakini pia kila episodi inakuwa na utamu wake ambao unaburudisha sana. Ukiangalia dada yake RK ambaye amempambania sana mpaka kuhakikisha kwamba zile hati za nyumba ambayo ni mali halali ya RK amezifikisha nyumbani kwa mama yake, lakini pia bado RK hajamwamini kwa sababu dada yake ana wenge wenge fulani hivi. Lakini kingine ni kwa Mo ambaye tayari mzee wake mzee Duma amekwisha kumstukia huko. Sasa sijui itakuwaje, kwa sababu kitakachofuata ni kisanga, kwa sababu Duma mwenyewe kajiapizia kabisa kwamba atakapomjua aliyezichukua hizo hati basi atajua naye ama atakufa naye. Sasa itakuwaje? Mbona kasheshe hili hapa? Hebu tuandikie kwenye comment section hapa hivi, wewe unatamani kipi kitokee katika episode ijayo, lakini pia unatamani kipi kiongezeke ama kipi kipunguzwe, ili mradi utamu uweze kunoga zaidi.